Haleluya, haleluya. Yes. Haleluya. Haleluya. Yes. Woo. Haleluya, haleluya. Praise, naomba sogea mbele. Haleluya, praise, karibuni mbele. Haleluya. Woo. Yes. Tusimame sasa kwa ajili ya kumtukuza Bwana Yesu. Haleluya. Hey. Woo. Yes. Kwa Yesu ni kuzuri sana. Haleluya. Haleluya. Asante sana Yesu. Asante sana. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, naomba hivi tukiri kauli mbiu. Nasikia moyoni kwamba tukiri kauli mbiu ile kwa dakika chache tu. 1, 2, 3, twende.
2025.
Ndio.
Shalom Tabernacle.
Ndio.
Hakika.
Ndio.
Ee Bwana Yesu.
Ndio.
Hakuna gumu usiloliweza. Yeremia 32.
Ndio.
Mstari wa 26 hadi 27.
Ndio. Hasa kiri kwa nguvu zaidi, maana hilo linaenda kutenda mambo makubwa kwako, kwa lile jambo ambalo haliwezekani. Kiri tena. 1, 2, 3, twende.
2025.
Yes.
Shalom Tabernacle.
Yes.
Hakika ee Bwana Yesu, hakuna gumu usiloliweza.
Ndio. Ndio.
Yeremia 32 mstari wa 26 hadi wa 27.
Haleluya, mpe Yesu makofi, maana hakuna neno gumu asiloliweza Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Utukufu ni kwako Yesu. Haya, mpe Yesu makofi. Haleluya, tunaanza kumsifu Bwana. Haleluya. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu,
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
Asante Yesu. Ah, utukufu twakupa wewe,
Ee Bwana,
wewe Bwana, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu,
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
utukufu wastahili, Baba, utukufu,
Utukufu upewe Bwana,
Yesu na heshima,
heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
Utukufu
Ni wewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
Utukufu na
Na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa.
wastahili, Haleluya, haleluya. Utukufu wote ni wako na heshima ni zako Yesu. Unastahili Yesu. Ai, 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 ai. Yesu. Utukufu ni wako Yesu. Heshima ni zako Yesu. Oh, tunakupenda Yesu. Woo, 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 woo. Woo, woo. Ah. Woo, woo, woo. Sifa zote ni zako Yesu. Woo, woo. Haleluya. Hebu mpe Yesu nyosha mikono juu, tumpe Yesu utukufu. Nyosha mikono juu. Woo, woo.
Yesu. Hakuna kama wewe. Wewe peke yako umezungukwa na sifa Yesu. Nakupenda sana Yesu. Woohoo! Umezungukwa na sifa. Hebu mpe Yesu makofi kwa juu. Piga makofi. Tumpe Yesu sifa kwa juu. Haleluya. Piga makofi kwa nguvu. Oh, asante sana Yesu. Haleluya, haleluya. Inama na kuinuka kwa Yesu, tumpe sifa. Oh, asante Yesu. Wewe umezungukwa na sifa. Tunaungana na wana wanne na wazee 24 kukupa sifa na utukufu. Woohoo! Woo! Umezungukwa na, oh, umezungukwa na, oh, umezungukwa na
Sifa Bwana, umezungukwa na sifa.
Umezungukwa na, umezungukwa na Yesu, umezungukwa na
Sifa Bwana, umezungukwa na sifa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu. Sifa ni kwa Bwana. Sifa ni kwa Yesu. Mpe Yesu tena makofi kwa juu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Utukufu ni kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya. Asante Yesu.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hey!
Live to Jesus higher.
Higher.
Live to Jesus higher.
Higher.
Live to Jesus higher.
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 Hallelujah. Woo!
Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. Asante Yesu, asante Yesu.
Hey!
Mpe Yesu tena makofi kwa juu. Mpe Yesu makofi.
Ndera.
Haleluya, haleluya. Haleluya. Inama na kuinuka kwa Yesu, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu tukufu. Mpe Yesu tukufu. Tulisema tutatoa viungo vyetu kwa sadaka. Sasa inama na kuinuka, mpe Yesu sadaka yako na dhabihu. Haleluya.
Oh, tunainama, tunainuka, tunakusifu, wewe ni Baba.
Tunainama, tunainuka, tunakusifu, wewe ni Baba.
Rike. Rabose. Ha. Oh, tunainama, tunainuka, tunakusifu, wewe ni Baba.
Yuko. Haleluya. Tunainama, tunainuka, tunakusifu, wewe ni Baba.
Jehova, Jehova Jireh. Ha. Oh, tunainama, tunainuka, tunakusifu,
Yes.
Haleluya Baba.
Rikariana borimasa.
Haleluya Yesu.
Yeri raiteriandori.
Haleluya Baba yetu mzuri.
Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe.
Haleluya Baba yetu mwema. Haleluya Mungu mzuri sana.
Rikarana rabobosiria.
Haleluya. Haleluya. Hebu tafakari wema wa Bwana Yesu.
Rakosiria interabo. Rakatama masirianda.
Tafakari jinsi alivyo mzuri kwako.
Kurira interatoribo.
Haleluya, huku ukinyosha mikono kwa kusalenda mbele za Bwana.
Inderikantara koinemosaba.
Asante Bwana Yesu, maana tunakwenda kuimba kuimba kumshukuru kwa wema wake na fadhili nyingi sana.
Ririketeremenama. Wewe wastahili. Rarabose. Rekotoribo. Rakatara babasera.
Asante sana Yesu.
Rikatara mama sorianda.
Nasema asante kwa Mungu wangu.
Rikasekeriando rimatoribo. Rikaserianto ribontaraba.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Oh,
Amina. Nasema asante
nasema asante kwa Mungu wangu.
Baba, nasema Yesu, asante
Nasema kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Nasema asante,
Sema asante kwa Mungu wangu.
nasema, nasema
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
zako Yesu,
Amina.
kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Oh, zadumu Yesu,
Amina. Kwa maana fadhili, maana fadhili zako zadumu
kwa maana zako milele na milele. Amina.
kwa maana fadhili, kwa maana fadhili
Oh, oh. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
oh, milele na milele,
Milele na milele. Amina.
kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Yahweh, milele na milele.
Amina. Kwa maana fadhili, maana fadhili zako zadumu
Kwa maana milele na milele. Amina.
Mungu wewe unatuponya milele na milele. Oh, Mungu unatupenda wewe milele na milele.
Amina.
Ah, Mungu wewe ni mwaminifu
Milele na milele. Amina.
Ah, Mungu wewe unatujali milele
Milele na milele. Amina.
Ah, Mungu unawaza mema kwetu
Milele na milele. Amina.
Mungu wewe hufananishi
Milele na milele. Amina.
Mungu hulinganishi
Milele na milele. Amina.
Ninaimba sifa Zako, naimba sifa zako mbele ya watu wote, ninaimba sifa zako mbele ya watu wote.
Kwa maana
Woo, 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 woo.
zako
Yesu,
milele na milele. Amina.
ninaimba sifa zako, sifa Yesu,
Imba zako ya watu wote.
Sifa zako ni nzuri Yesu, ninaimba sifa zako Yesu, sasa Yesu,
Naimba ya watu wote.
kwa maana fadhili zako Yesu
Zako zadumu milele na milele. Amina.
Mkono wako una nguvu za ajabu.
Rorikata yako ribobosaya.
Mkono wako una nguvu za ajabu.
Riboboseba.
Moyo wangu una haja na wewe, mkono wako una nguvu za ajabu. Mkono wako, mkono wako una nguvu za ajabu. Baba, mkono wako, mkono wako una nguvu za ajabu. Oh, moyo wangu Yesu, una haja na wewe, mkono wako una nguvu za ajabu. Yesu, moyo wangu, moyo wangu una haja na wewe, mkono wako una nguvu za ajabu. Baba, moyo wangu, moyo wangu, Yesu, una haja na wewe, mkono
Mkono wako una nguvu za ajabu.
Hey, Yesu, moyo wangu,
Mkono wako
Yesu, Yesu, Yesu,
haja na mimi,
Yesu, Yesu Bwana wangu.
una nguvu za ajabu.
Haleluya Yesu, haleluya Yesu, mkono wako una nguvu, mkono wako haufananishi, mkono wako ni hodari, mkono wako ni wa ajabu Yesu, mkono wako ni wa ajabu wa kutisha, una nguvu za ajabu, una mamlaka ya ajabu, unatuponya mkono wako, unatuokoa mkono wako, haufananishi Yesu, mkono wako wa ajabu Yesu.
Haleluya. Josekitaraisuba Batoria basanta ramakotene moria bakata yesetere nikasakana mokotiria yesetere mokoria bakata yesetere nikasakara yesetere mokotere mokoria basai urama santa ramokoria masai.
Haleluya, haleluya Yesu, tunakupa sifa na utukufu.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya Yesu, mkono wako ni ajabu Yesu.
Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, utukufu ni wako.
haleluya. Naomba kila mmoja asimame. Naomba kila mmoja aliyeko ndani ya nyumba hii na Mungu amempa neema ya uhai na uzima katika mwili asimame. Hebu nyosha mikono yako hivi mbele za Bwana. Nyosha mikono yako mbele za Bwana saa hii. Bwana Yesu, sisi watoto wako tuko mbele zako Asubuhi ya leo tumekuja kwako Bwana, tumekuja kwako Mfalme, tukiwa tupu ndani yetu, tukitaraji kutoka kwako. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi yote, tunajikabidhi kwako. Ishara ya mikono iliyonyanyuliwa ni ishara ya kujikabidhi madhabahuni pako, ili Bwana ukatawale nafsi, ili Bwana ukatawale mioyo, ili Baba ukatawale na miili yetu. Mahali hapa e Bwana umepafunika kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Tamalaki e Bwana mwanzo mpaka mwisho wa jengo, kona hata kona ya jengo, katika jina la Yesu Kristo. Hatujaingia katika jengo, tumeingia nyumbani mwako e Mfalme. Sema na moyo wangu, sema na moyo wa kila mtoto wako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kiambaza chochote, hakuna giza lolote, hakuna kizuizi chochote kitakachosimama kati ya mtoto wako na madhabahu takatifu, jina la Yesu Kristo. Mfalme na Mungu wangu, tunajiungamanisha na madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Haleluya, haleluya, haleluya Yesu.
Basi tunaweza kuketi. Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Maiki hii ina maneno gani? Ninamshukuru Mungu kwa kupata neema ya kusimama kwenye hii madhabahu na mbele yako mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sina neno lolote la kwangu la kukuambia, lakini naamini Bwana atakuwa na neno la kusema na wewe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ambayo Mungu amenipa leo nisimame kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitazungumza jambo linalohusiana ama kichwa ambacho kinatupa tafakari kwamba katika maisha tunayoishi katika huu ulimwengu wa kimwili na wa kiroho, inapotokea unajikuta umezingirwa pande zote na adui, ufanye nini? Unapojikuta umezingirwa na adui pande zote za maisha yako, unahisi umezingirwa, unahisi umezungukwa na adui, na unajua kwamba umezungukwa na adui kwa sababu maadui zetu sio majirani, sio bosi wako, sio ndugu zako waliokujia kinyume. Maadui zetu wanaishi katika ulimwengu wa roho, lakini wakati mwingine wanawatumia wanadamu tunaowafahamu. Katika nyakati za namna hiyo unazitambuaje? Utatambua ya kwamba umezingirwa kwa sababu kuna mambo hayaendi sawa kama ambavyo ungetaraji ahadi za Mungu zitende kazi kwako. Kuna mambo hayaendi sawa. Inawezekana asiwepo mtu wa kukuambia kwamba mambo yako hayaendi sawa, lakini wewe mwenyewe unajua kuna mambo hayaendi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna mambo hayaendi sawa kwenye maisha Ya kwako, ya familia yako, ya wazazi wako, ya kazi yako, ya biashara yako, au chochote kile. Hayo jumla ya mambo ambayo ukiyatafakari unajua kwamba hapa nimezuiliwa nisisogee, hapa nimezuiliwa nisifanye, lakini zaidi ya kuzuiliwa kufanya, nimezuiliwa hata vile ambavyo tayari ninavyo vinaathirika, mpaka unafika mahali pa kumuuliza Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini haya yananitokea mimi? Kwa nini mazingira haya ninayapitia mimi? Kwa nini hili limekuja? Kwa nini haya hayaondoki? Ni nyakati ambazo tunazingirwa na adui, anatuzuia tusiuone mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenzenu huwa nina imani ifuatayo. Ninaamini kwamba ukimwamini Yesu ukaishi katika njia ambazo Mungu anakuelekeza kuishi, lile neno kwenye Biblia la usiogope linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoambiwa usiogope, sio maana yake hakuna mabaya yanakujia au yanakuzunguka. Hilo neno linakuja kwa sababu yapo yanayokuzingira. Ndio maana hilo neno usiogope linapokuja. Na wakati mwingine unajiuliza, unamuuliza Mungu, nisiogope kwa sababu gani wakati ninayaona hayo mabaya yakinijia? Ninayaona magumu yanavyonizingira. Kwa nini nisiogope? Ni kwa sababu hii. Mungu toka wakati wa Ibrahim na wakati wa Nuhu alituthibitishia ya kwamba adui anachoweza kufanya kwako ni kuharibu vitu vyako na mazingira yako, na anaweza akafika akaharibu mwili wako, lakini hataweza kuharibu roho yako. Haleluya. Na baada ya Kristo Yesu kuja, baada ya Yesu kuja, mtu yoyote ambaye anatembea katika njia za Mungu, shetani hawezi kuondoa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama kwenye njia za Mungu, siku zako za kuishi zitatimia, hazitafupishwa. Kwa hiyo ile hofu ambayo huwa inatupata tunapoumwa na kuanza kuhisi kwamba hapa nimeshapigwa na shetani na sasa mauti ninaiona, macho yako yanaona mauti, lakini katika Kristo Yesu hakuna mauti, kwa sababu siku zako ni lazima zitimie. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliyaona mauti kabisa, maana yameanzia kwenye mifugo, yamekuja na kwa watoto wake, alafu yameingia kwake. Dalili zote za mauti zilikuwa juu ya Ayubu, lakini Mungu alithibitisha kwamba shetani anapoweza kuishia ni kwenye mwili. Anaweza akavuruga kila kitu, ataishia katika mwili, lakini hata kuua. Haleluya! Kwa sababu kama ni kuuawa na shetani, wapo watu wengi sana wangeshauawa na shetani, wengi. Yaani fujo unazozifanya wewe kwenye maombi dhidi ya shetani, mambo unayomharibia shetani, angekuwa ana uwezo angekunyonga siku nyingi sana. Lakini mpaka leo haujafa, haujanyongwa. Unajua wakati mwingine unatembea hivi unahisi kama yani inaweza ikatokea siku moja shetani akarusha bonge la jiwe akanitandika tu tayari kwisha habari yangu. Nitapigwa jini makata. Nitapigwa jini makata moja tu. Yaani leo likikupiga mpaa, maana kwa mtaani tunasikia habari za hayo majini. Amen. Watu wanapigwa, yani unapigwa moja tu. Kama hujachanganyikiwa kuwa chizi maisha yako yote, basi utaumwa kwa masaa machache unakufa. Na kwa sababu ya hayo mazingira hayo, huwa tunadhani na sisi pia linaweza likatupata hilo hilo. Jirani mwenye hizo tabia ambaye umesikia habari zake, unahisi siku moja anaweza akakutegea akakupiga kombora moja tu ukaondoka. Haliwezi kutokea kwa aliye mwana wa Mungu. Haleluya. Haiwezi kutokea. Na ndio maana hatuogopi kumuingilia kwenye shughuli zake na mambo yake na kumvuruga, kwa sababu hatuwezi kutufanya lolote, ila anaweza akavuruga mazingira. Haleluya. Anaweza akavuruga mazingira. Na leo ndilo jambo ambalo tunataka kulizungumza. Ni nini napaswa kufanya pale ambapo Mazingira yanaonekana kuna uvamizi. Kuna uvamizi. Hili linaloendelea kati yangu na ndugu zangu sio jambo la kawaida, kuna mkono wa adui. Hili linaloendelea kwenye familia yangu na watoto wangu sio la kawaida, kuna mkono wa adui. Hili linaloendelea kati yangu mimi na mke wangu, kati yako wewe na mumeo, sio tabia ya mumeo, kuna mkono wa adui umeingia. Hilo linaloendelea sasa ambalo limeibuka tu kazini kwako, kati yako na wafanyakazi wenzako au na bosi wako, unaweza ukadhani ni tabia ya bosi au tabia ya wafanyakazi, pengine ni mkono wa adui umeingia kwenye hayo mazingira. Hilo linaloendelea katika bidii na jitihada zako za kiuchumi zinavurugika, usihangaike, yumkini adui yuko kazini. Hilo linaloendelea katika vipingamizi na vikwazo na mashambulizi katika huduma na utumishi unaofanya, unaweza ukatafsiri chochote ukasema mazingira ya sasa, watu wa sasa wa digitali hawa na nini na chochote, adui yuko katikati ya hayo mazingira. Mungu atusaidie. Bwana atusaidie. Na tunataka tushughulike na hayo mazingira leo na wiki hii. Tunataka tushughulike na hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Leo na wiki hii yote tunataka tuzungumze na Bwana kulingana na mazingira yanayotuzunguka. Haleluya. Fungua pamoja nami kitabu cha Waamuzi. Tutaanza sura ya 6 mstari wa 2. Twende kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 6. Tumeipata Waamuzi 6. Haya, mimi nitasoma. Nitaanza mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, asante kwa wakati huu na kwa neno lako. Masikio yetu ya mwili na masikio ya rohoni wamesikia habari ya neno lako hili ambalo linaanza kwa uchungu na kwa huzuni ya mateso juu ya wana wa Israeli. Lakini Bwana, hata katika nyakati zetu upo wakati tunajikuta tunapita katika mazingira ya kufanana na haya. Tusaidie Bwana katika asubuhi ya leo kujifunza kupitia wana na watumishi wako Israeli kupitia neno hili katika jina la Yesu Kristo, ili tuweze kutoka na kuona ushindi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sasa tumesikia hizo habari za kuumiza kabisa. Bwana asifiwe. Tumesikia habari hizo za kuumiza kabisa. Na Israeli katika kipindi hiki hali ilikuwa mbaya sana.
Of course walifanya makosa na Mungu akaruhusu. Wamidiani hawakuwa na nguvu ya kuwafuata Israeli na kuwafanyia hayo waliokuwa wanafanyia. Lakini Israeli walipoondoka tu kwenye ushirikiano na mahusiano na Mungu, Mungu aliruhusu maadui wakaingia katika Israeli. Sasa katika nyakati hizi Wamidiani wameingia na kuwazingira Israeli pande zote. Na Israeli wakiwa wako ndani, wamezingirwa pande zote, mambo yalikuwa magumu zaidi humo ndani, kwa sababu Wamidiani hawalimi, hawafugi, hawafanyi chochote. Wanasubiri Israeli wafanye, wao wapate. Wanaona Israeli wakiwa wanalima, wanaona Israeli wakiwa wanapanda, wakiwa wanapalilia. Wakati wa mavuno ndio wao wanakuja, na wakija wanachukua mavuno yote ya shairi na ngano na mazao yote, wanakusanya, wanachukua kwa matumizi yao. Israeli wanakuwa hawana chakula. Akizaliwa ndama, akikuwa kidogo, wanakuja wanachukua. Yapo mataifa hata leo yanafanyiwa hayo mambo. Yapo mataifa yanafanyiwa hayo mambo. Nyinyi kwa sababu mna madini, mna mazao, kuna kundi la waasi liko porini, wao hawalimi, hawafanyi chochote, lakini wanakuwa na vyakula kule maporini. Wakiishiwa tu wanaingia mjini. Wakiingia mjini wanapiga ambush mle mjini, wanapora vitu madukani, wanachukua vyakula, wanarudi porini. Wanaendelea na maisha yao kule. Israeli ndivyo walivyokuwa wanafanyiwa. Na ulipofika wakati wa Mungu kuwasaidia Israeli, aliinuliwa mwamuzi anaitwa Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Aliinuliwa mwamuzi katikati ya Israeli aliyekuwa akiitwa Gideoni. Na Gideon alitokewa na malaika akiwa amejificha. Yaani mazingira yalikuwa mabaya. Sio tu kwamba Majani Mapana au Tanga imezingirwa pande zote na maadui, lakini umo umo katikati ya mji, hauishi kwenye nyumba yako ya kawaida. Walichimba mashimo, wakawa wanaishi kwenye mahandaki Israeli. Wanaishi chini ya miamba ya mawe. Na huko ndiko alikokutwa Gideoni. Gideoni alikuwa amejificha kwenye pango, anapepeta ngano. Maana anajua akikaa mahali pawazi atakuwa anapepeta, dakika si nyingi Wamidiani watakuja, watachukua ngano ile ambayo wao wanataka waitumie kama chakula. Gideoni amejificha, malaika wa Bwana akamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Akimtazama anaona sio, mbona Mmidiani? Ni nani huyu? Malaika anamwambia, Bwana yunawe e shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni anasema nini? Anasema hivi, unasema kitu gani? Maana mimi ni mdogo katika kabila langu, na kabila langu ni kati ya makabila yasiyo na heshima. Unasema kitu gani? Anamwambia wewe ndio utawakomboa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utaikomboa Shalom Tabernacle. Haleluya. Unaanza kusema mimi sio shemasi, mimi sio kiongozi wa idara, mimi sio mzee wa kanisa, mimi sio mchungaji. Malaika akiamua anakuja anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yamekuwa yakitokea hapa kanisani ya neema ya Mungu, hayakutokana na maombi ya wazee, hayakutokana na maombi ya wachungaji, lakini alitokana na Mkristo fulani, binti wa hapa kanisani, ambaye yeye alikuwa mwaminifu katika kuingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kuombea Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanatokea, watu wanadhani ni mchungaji, watu wanadhani ni mzee wa kanisa, lakini kuna bibi mmoja Anaishikilia Shalom namna hii kwenye maombi yake. Haleluya. Haleluya. Gideoni anaambiwa wewe ndio utawatoa Israeli kwenye haya mateso. Ni wewe. Mimi. Malaika anamwambia katika udhaifu wako huo huo utakwenda. Katika utoto wako huo huo utaweza kufanya. Katika upungufu wowote unaojidhani wewe ndiwe, Bwana anakwenda kukutumia wewe kufanya badiliko. Bwana anakwenda kukutumia wewe kukomboa familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya familia ya watu wanaompinga Kristo, wewe unakwenda kuwa sababu ya watu wa kabila lako kuokoka. Katikati ya familia ya watu wanaotegemea mizimu, watu wanaoishi kwa uganga, unajiona kabisa hivi mimi nitaanzia wapi kwenye ile familia ili watu wapate kumjua Mungu? Maana wote ni waganga, wote ni washirikina, hawafanyi chochote bila kwenda kwa mganga. Bwana atakutumia wewe. Nyenyekea tu kwa Bwana. Haleluya. Nyenyekea tu kwa Bwana. Gideoni akamwambia malaika, kama mimi ndio napaswa kuichukua Israeli kutoka kwenye mateso haya, wezi. Kama wewe Mungu hautakuwa pamoja na mimi, sitaweza. Sitaweza. Nahitaji kupata uhakika kutoka kwako kwamba Bwana uko pamoja na mimi. Haleluya. Haleluya. Akamtega malaika Gideoni. Akaambia Bwana, kama kweli wewe una agizo la Mungu kwa ajili yangu, hebu nisubiri kidogo. Nisubiri hapo hapo. Malaika akamwambia nakusubiri. Gideoni akaondoka akaja na jaribio lake. Akamwambia nataka niweke usiku kwenye huu mji wetu huwa kunakuwa na umande. Nitaweka ngozi. Haleluya. Na hiyo ngozi usiku ikiloana yenyewe wakati maeneo mengine yote yakupata umande, nitajua hakika huyu ni Bwana. Haleluya. Ikatokea nini? Kama kawaida, ngozi ikapata umande, ardhi ikawa kavu. Sasa inawezekana umande ulikuwa mtindo mwingine, ngoja nigeuze. Akasema safari hii kwa mara nyingine tena, usikasirike malaika, nataka nijaribu tena, nataka uhakika kwamba Bwana uko pamoja na mimi. Na usiku wa leo nataka niweke hiyo ngozi, maeneo mengine yote yaloe umande, lakini ngozi isiloe. Na ikawa hivyo. Gideoni akapomoka, akasema kwa hakika nimekutana na Bwana. Haleluya. Hapa nimethibitisha kwamba niko na Bwana. Na alichokifanya, akajenga madhabahu. Haleluya. Akajenga madhabahu mahali pale, akajenga madhabahu panaitwa Yehova Shalom. Akaita ile madhabahu Yehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni akiwa amepata uhakika, akakusanya sasa, akapiga panda kwamba sasa tunakwenda kupambana na Midiani, tunakwenda kushindana nao. Akapiga panda kwenye koo na makabila yaungane naye, kabila la Manase, kabila la Zabuloni, kabila akaita watu makabila kwa makabila wakamjia. Akawaambia, jamani, tuna kazi. Haleluya. Tuna kazi. Bwana kuna kazi anataka tuifanye. Hapa tunapoteseka, hapa tunatoka. Hapa tunatoka. Hatutaendelea kupigwa hivi tena. Hapa tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kusanya watu. Alafu watu wameshakusanyika tayari. Kusanyiko la Shalom limeenea. Watu wote wamekuja wana Shalom. Anamwambia Mungu, sasa tuko tayari kwa vita. Tuko tayari kwa vita. Tunataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kwenda.
Watu 32,000, askari 32,000. Utapata muda wa kusoma mwenyewe hiyo habari. Haleluya. Mungu akamwambia, hawa watu hawa wengi mno. Haleluya. Wengi mno. Mtaenda mtashinda kwa nguvu zangu, wala sio kwa nguvu zenu. Lakini kwa sababu ni wengi, mtasema ni kwa sababu tuliungana pale tulikuwa wengi. Mimi nataka mshinde, utukufu nipewe mimi. Haleluya. Sio kwa sababu ya wingi wenu, sio kwa sababu ya ushujaa wenu, si kwa sababu wewe ni mwana maombezi sana. Utashinda kwa sababu mimi nitasimama pamoja na nyinyi. Gideoni, punguza watu. Punguza watu. Haleluya. Unajua yale maombi ambayo watu tunaombaga kwenye familia, eh? Baba na mama wanaona mambo kwenye familia, wanasema haya, hebu tuwaambie na watoto. Gladi, Mori, sasa sikilizeni huko huko mliko. Ijumaa hii maombi. Maombi yenyewe haya. Mchungaji yule pale. Maombi yenyewe ni haya Ijumaa hii. Tunaomba kwa pamoja, tunaamini kwamba tunaunganisha nguvu za pamoja. Haleluya. Lakini kuna nyakati ambazo unapaswa kusimama mwenyewe. Mungu anamwambia Gideoni, hilo jeshi ni kubwa sana, punguza watu. Napunguzaje sasa? Ninaondoa kabila lote. Mungu anamwambia kwenye kazi mnaenda kufanya inahitaji ujasiri, inahitaji bidii, inahitaji kujitoa. Waoga hawapaswi kuingia kwenye hiyo vita. Waoga wa Shalom kwenye hii vita ambayo tunataka tuanze hawapaswi kuwepo. Upo wewe kwenye kundi la waoga? Mungu anasema waambie waoga wote home. Waoga wote waambie waondoke. Sasa unajua kwenye lile kundi hakuna ambaye usoni hivi anaonekana ni muoga, ambaye utasema wewe rudi na wewe rudi. We unasema huwezi kuomba, rudi. Unasema we kuja kanisani kila siku kwenye maombi huwezi, rudi. Hamna. Gideoni akasema jamani, Bwana anasema waoga nendeni, rudini nyumbani. Watu 22,000. Yaani hakuna aliyeguswa. Hao wakaondoka zao. 22,000. Katika 32,000 wamebakia wangapi? 10,000, si ndio? 22,000 home. Na Gideoni sasa hakuanza kutikisika, maana Bwana ndo amesema. Tutakwenda na wale ambao wako tayari. Haleluya. Tutatembea na ambao wako tayari. Ambao wanadhani maombi hayamaanishwi, maombi hayajawahi kufanya, maombi huwa hawafanyi. Wao ni waoga au wanapuuzia, wacha wabaki nyumbani. Na kwa neno hili mara nyingi huwa ninasema Bwana anapokuambia ufanye kitu, achana kulia na watu. Acha kulia na watu. Tulikubaliana hapa wote hapa, tulikubaliana hapa wote, idara nzima hapa tulikubaliana hapa kwamba tutakutana leo kwa ajili ya maombi. Angalia sasa watu wote wamekuja watu wanne tu. Mambo gani haya? Kwani wazee wa kanisa tuko wangapi? Fulani kwani uko wapi? We acha kushughulika na watu, shughulika na Bwana. Haleluya. Shughulika na Bwana. Na ndio maana siku zote sisi hapa ibada ya Jumanne ipo tu. Bwana asifiwe. Ibada ya Jumanne ipo, watu wapo wa kuomba kila Jumanne. Wako 6, wako 4, wako 10, wako 2, ibada inafanyika. We kaa nyumbani, simuliana na wenzako huko kwamba huko waombao hawapo. Siku hizi waombao hawapo. Karagabaho. Waombao ambao wako tayari kumlingana Bwana wapo. Wapo. Wewe jikibize tu na mambo yako, waombao wapo. Bwana Yesu asifiwe. 22,000 wako huko wanakula ngano zao na mihogo ya kuchoma na ya kukaanga. 10,000 wakabaki. Gideoni anamwambia Mungu, Bwana sasa wamebaki 10,000 tu. Sasa tuko 10,000 tu. Nakumbuka wale wa Gideoni, wale wa Midiani wanatamkwa kwenye Biblia ni wengi kama nzige. Yaani ni wengi kama nzige.
Gideoni anajaribu kulinganisha mazingira. Sisi tuko 10,000 Bwana. Bwana anamwambia hata hao 10,000 bado ni wengi. Haleluya. Haleluya. Hata 10,000 bado ni wengi, kwa sababu pia mtashinda. Mtasema kwa sababu tulikuwa 10,000 bado ni wengi. Mungu alichokuwa anatafuta sio tu idadi ya watu ipungue, lakini anatafuta watu committed, wazungu wanasema. Haleluya. Anatafuta watu ambao watakuwa committed, jambo la kwanza. Jambo la pili, atatafuta watu ambao wako tayari kushika maelekezo. Maana unaweza ukawa uko tayari lakini hutaki kuelekezwa. Yaani kiroho chako wewe kinakuambia aina ya maombi unayofikiri wewe ndio sahihi. Unaona kwamba napaswa kuomba Jumanne, lakini yale maombi yanayoongozwaga pale kanisani mbona yanaendaga ndivyo sivyo? Mimi nitaomba Jumanne lakini nitaomba kivyangu mahali kwangu. We sio mtii tu, kwa sababu afanyaye ni Bwana. Haleluya. Afanyaye ni Bwana, kwa sababu ushindi wetu hauko katika uhodari wa namna ya kuomba, si ndio wapendwa? Kuna watu ukisikiliza maombi yao unasema sasa huyu ndio kaniombea. Yaani ndio kaniombea hivi. Kwa sababu wewe unataka akuombee mpaka mate amtoke aruke kule mpaka ndio naamini leo nimeombewa leo. Hey, alikuwa anafanya hivi kabisa. Alafu kuna mtu anasema piga magoti hapo. Bwana, mtumishi wako amekuja kwako, kutana na mazingira anayoyapitia. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru yaondoke. Amen. Ukitoka hapo kwenye hilo geti unaanza kutafakari kanisa jingine na mchungaji mwingine anayeomba kweli kweli, yani unaona kabisa mishipa ya kichwa inamtoka. Haleluya. Sio hiyo, kwa sababu katika aina ya maombi atakayoyaongoza Mkristo fulani hapa ambao umeona kama hayana nguvu, nguvu iko katika Roho wa Bwana. Gideoni anaambiwa au 10,000 bado ni wengi, bado wapungue. Gideoni anawapunguzaje mashujaa waliobaki? Hawa ndio watu wasioogopa. Kuogopa waogopi, waoga wote shanda nyumbani. Hawa ni watu mashujaa, hawaogopi. Sasa unawaondoa kwa sifa gani? Mungu anamwambia chukua wote wote, peleka kwenye maji, peleka mtoni. Wakifika kule waambie wanywe maji. Waambie wanywe maji. Na pale mtoni lazima wanywe maji kishujaa. Amen. Wanywe maji kishujaa. Watumie mikono yao. Wachote namna hii. Yaani Mungu anasema mwenyewe watachota maji namna hii. Alafu wale wote wale watakaopiga hizi home. Home. Atakaolala hapo kwenye mto, wamepeleka madomo yao pale kwenye mto wao, peleka nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, wakatika 10,000 wakabaki 3,000. 7,000 hawakufuata maelekezo. Hawakufuata maelekezo. Yaani hakuna namna vita ya kiroho itapiganwa bila maelekezo, na maelekezo maana yake mapatano. Haleluya, mapatano. Mtumishi wa Mungu mmoja ambaye zamani alikuwa mchawi anasema kwenye eneo fulani alikuja mchungaji akaanzisha kanisa, akaona kanisa la watu wachache pale, niliwahi kuwasimulia hii story. Alafu yule mchungaji akaamini kwamba hapa kanisa litafumuka kupitia maombi. Akazungumza na watu wachache pale kanisani, akawaambia sasa nyinyi wachache tutatengeneza utaratibu wa maombi. Kila siku saa 3 asubuhi tutakuwepo hapa tunaomba. Walipoanza kufanya yale maombi, mkuu wa anga la eneo lile na mkuu wa wachawi kwenye lile eneo akasema hii shughuli ni nzito. Wakaanza kupambana na yule mchungaji. Walipoona hawawezi kupambana na yule mchungaji, wakatafuta wenzao kutoka maeneo mengine, wakawaita na wenyewe waje kuwasaidia.
Na hata sasa hivi wanafanyaga namna hiyo, wanashirikiana. Yaani mkuu wa anga la majani mapana akiona upepo umekuwa mzito, anawaagiza Wasumbawanga. Samani mzee Zema. Anaagiza na kutoka Kigoma, anaagiza sijui na kutoka, ndio wale wanasafiri usiku. Na nielewa eh? Wanasafiri usiku kwenda kufanya kazi mahali. Wanashirikiana, wanapigana vita, alafu wanarudi. Yule mtumishi wa Mungu anasema wakagundua hawawezi kufanya chochote kwenye lile kanisa kwa sababu ya ule mfumo wa maombi. Wakasema hapa tunachotakiwa kufanya ni kuvuruga haya maombi. Na namna gani tunavuruga? Tunavuruga mapatano. Haleluya. Tunavuruga mapatano. Na walichokifanya, walimchomoa kwanza mchungaji kwenye yale maombi. Wakabaki wamama wanaomba peke yao. Mchungaji akachomolewa, na amechomolewa kiroho kweli. Maana siku ya kuomba, muda wa kuomba, binti yake akaumwa. Alitumwa agenti kuja kule kwenye lile kanisa, agenti. Mdada mmoja mwenye gari zuri, ana pesa sana, ambaye baada ya ibada tu akamwachia mchungaji manoti ya kutosha. Mchungaji akaona nimepata mshirika wa kueleweka. Wale wamama walipoomba wakaja wakamwambia mchungaji, yule dada aliyekuja Jumapili yule hatumuelewi. Alafu wanaosema ni hohehahe, alafu yule mwenye hela ndo anasema kwamba hamuelewi. Mchungaji akasema sijui ni kawivu. Kuna hata mwenye baiskeli hapa, yule ndo mwenye gari. Mchungaji kang'ang'ana na yule. Mtoto alipoumwa yule ndo alikuwa wa kwanza kumwambia nitakuja kuchukua mtoto twende hospitali, yule mdada. Hapo hapo ndo alipopatia yule mtumishi wa Mungu. Anasema ni mdada Mganda ndo anaeleza hicho kitu. Kwa hiyo tunapovurugwa sisi ni kwenye mapatano, kwenye makubaliano. Haleluya. Haleluya. Gideoni katika mstari wa 16 unasema hivi, kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu. Mstari wa 16. Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu. Akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote, na mitungi isiyo maji, na mienge ndani ya hiyo mitungi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walipopewa maelekezo, ukienda mstari wa 20, twende mstari wa 20. Sura 7 mstari wa 20, sorry. Sura 7 mstari wa 20. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Haleluya. Mstari 21 unasema wakasimama kila mtu mahali pake kuizunguka kambi pande zote. Jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele wakawakimbiza. Mstari 22 unasema wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita kuendelea Serera hata mpaka wa Abel Mehola karibu na Tabathi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walipewa maelekezo machache. Walikuwa na vitu vitatu. Bwana asifiwe. Walikuwa na mienge, walikuwa na tarumbeta, wakawa na mitungi. Na maelekezo ilikuwa ni kufika mahali wavunje ile mitungi, washike mienge, alafu wanapiga tarumbeta. Wapige tarumbeta. Haleluya. Haleluya. Na tukifika wakati mahali, wakati wa kupiga tarumbeta, tunapiga tarumbeta. Hakuna ubishi.
wa kusema kwamba Bwana sasa si ndio tumeshafika, piga hao watu. Bwana amesema piga tarumbeta. Yaani jukumu la kuomba ni la kwako, Bwana anafanya. Lakini wewe ni lazima uombe. Wewe unaweza kusema Bwana anajua haja zangu na shida zangu kabla mimi sijamuomba, kwa hiyo hata siombe. Mungu anasema omba. Ninajua haja zako lakini omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walifuata maelekezo. Walifuata maelekezo. Wana Shalom, tufuate maelekezo. Tukifuata maelekezo tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tukifuata maelekezo tunashinda. Na maelekezo ya nani? Yapo maelekezo ya mchungaji, yapo maelekezo ya Roho Mtakatifu. Fuata maelekezo utakayopewa. Wengine tunapewa maelekezo hata kwenye ndoto tu, hatuyafanyii kazi yale maelekezo. Fuata maelekezo, yatekeleze maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimezungumza kuhusu mazingira ya Israeli ambayo nimesema wakati mwingine na sisi tunayapitia. Tunapitia kama mtu mmoja mmoja, tunapitia kama familia, tunapitia kama ukoo, lakini tunaweza tukapitia kama kanisa la Mungu. Kama kanisa la Mungu. Kama Shalom, katika namna tu ya mwilini hatukubaliani na mazingira yanayoendelea sasa. Haleluya. Yaani kama kanisa hatukubaliani na mazingira yanayoendelea sasa. Vile viti viwili vyeusi kutokuwa na wale wapendwa pale ni jambo ambalo sisi hatukubaliani nalo, si ndio jamani? Sayansi yoyote ambayo wanasayansi wanaweza wakatuambia ya nini kimetokea kwa baba, hiyo ni sayansi yao. Sisi tunachojua ni kwamba baba yetu alipaswa kuwa hapa, na yoyote anayesababisha baba asiwepo hapa, huyo ni adui yetu. Amefanya hajafanya, sisi tunashughulika naye, na tunajua adui yetu ni shetani siku zote, si ndio? Na shetani hatafuti vitu vya ajabu, anatafuta vitu ambavyo tunaweza tukavielewa. Na mfahamu wa Kristo wa Shalom kwamba shida ya baba inaweza ikawa sio shida ya baba, shida ni mimi, shida ni wewe. Yaani wewe ndio unatafuta, maana Biblia inasema ya kwamba ukitaka kutawanya kondoo unaanza na nani? Unaanza na nani? Na mchungaji. Na kuna makondoo ambayo saizi ametawanyika, hayajagi kwenye maombi Jumanne, hayaji Ijumaa kwenye Bible study kwa sababu baba hayupo. Nyie mnaamini kama ninavyoamini? Mnaamini kama ninavyoamini? Kuna makondoo hayaji kanisani. Yaani wakati ambapo tunapaswa sasa kukusanyika namna hii na kusema sasa tunaingia vitani, wamekubaliana na lile andiko. Mchungaji kiongozi hayupo, baba yetu hayupo, Jumanne sijui kama huwa anajiuliza kwamba sasa Jumanne tunaenda sawa, ataongoza mtu mwingine, huyo mwingine ni nani? Na kama baba hayupo na mama hayupo, hayo maombi hayo mimi naona nifanyie tu nyumbani. Yaani kama una akili ya namna hiyo, ndugu yangu, utarudi nyumbani. You will go back home. Tunapaswa kusimama kama kanisa. Haleluya. Tunapaswa kusimama na kutokukubaliana na mazingira. Na niwatangazie wajumbe wa kuzimu na mkuu wao wa anga. Yaani kazi walioikusudia, walioipanga, wakaiplani vizuri na wakafika mahali wanaitekeleza kwa ajili ya Shalom. Alafu Shalom wenyewe tumejisahau, tumelala usingizi, na wanafurahia, wanasema hawajashtuka. Tumeshtuka. Tumeshtuka. Wazee wa kanisa wameshtuka. Mashemasi wameshtuka. Shtuka Mkristo. Shtuka mpendwa, kwamba hili sio la kawaida. Na yule baba alitamka kwa vinywa vyake, alisema atakuja kuhubiria hapo gorofani hapo. Hakusema atakuja kuhubiria huku bondeni kwenye gorofa, yani juu.
Huko ndo atahubiria huko. Alafu nani muongo anasema tofauti na kinywa cha mtumishi wa Mungu? Nani muongo anayesema maneno tofauti na hayo? Leo asubuhi nilikuwa ninaitafuta clip moja ambayo nilimrekodi baba wakati tunaingia kwenye hili jengo. Alisimama hapo, mliweka utepe hapo, si ndio? Baba akaja akakata utepe, alifanya maombi pale. Leo asubuhi yale maneno aliyokuwa anayasema kwenye yale maombi siku ile pale, nimeyakumbuka leo asubuhi. Nikaitafuta ile klipu. Ajali nilionayo ni kwamba ilikuwa kwenye simu ninayoipenda sana na kuiamini, iPhone 12 Pro Max ambayo imekufa, nimebaki na Infinix. Kwa ile video nimeikosa. Hatutakubali. Lakini wakuta kukubali kwetu ni lazima tukubaliane. Ni lazima tupatane. Haleluya. Kama kanisa tupatane, tunasimama. Haleluya. Na sisi hatutakwambia rudi nyumbani, ila tutamwambia Bwana wa kurudi nyumbani warudi nyumbani. Sisi hapa tunasimama kwa miguu. Haleluya. Haleluya. Tusingependa urudi nyumbani. Hatupendi urudi nyumbani. Tungependa tusimame pamoja kupambana. Kwa hiyo lazima tuanze na eneo la kwanza, usiogope. Yaani neno la kwanza, usiogope. Hivi ni lini Mungu amewahi kuwa muongo? Mungu ni lini amewahi kuwa muongo? Anasema usiogope. Na baba alituambia kwamba hilo neno usiogope hapa liko limeandikwa kwenye Biblia mara 360, si ndio? Maana kila siku usiogope. Kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunaogopa? Tunaye Baba, tunaye muamini. Kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunaogopa kuingia front? Kwa nini tunaogopa? Kwa nini tunaogopa tukiwa na Mungu tunayemwamini? Kwa nini tunaogopa? Na ninajua ninavyosema hivi kuna watu wananielewa. Kuna watu wananielewa. Kwa nini tunaogopa? Kuna watu wananielewa. Hatuna mashaka lakini tunaogopa. Kama hayo maneno yanaweza kutenganishwa. Lakini tunaogopa. Nimemwambia mke wangu mara nyingi sana. Nimemwambia mara nyingi sana, mimi siogopi. Yaani ninachojua ni kwamba shetani atafanya kitu kwenye vitu vyangu au kwenye miguu yangu, kwenye mikono yangu, lakini mimi nitabaki kuwa mimi. Haleluya. Mimi nitabaki kuwa mimi. I'm not afraid. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mission tunayotaka kuingia, tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Gideoni aliambiwa, Bwana yunawe e shujaa. Mungu anakuona we kama shujaa, wewe ndio unajiona kama panzi. Mungu anakuona we shujaa, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili katika mission tunayotaka kuingia nayo, kusanya nguvu zako. Kusanya nguvu, maana unajua maeneo yako ya udhaifu. Unayajua maeneo yako ya udhaifu. Ukiacha maeneo ya udhaifu, unakuwa umekusanya nguvu. Kusanya nguvu. Kusanya nguvu zako za rohoni katika mission tunayotaka kuingia nayo. Kusanya nguvu zako. Ondoa maeneo ya udhaifu. Pambana na maeneo ya udhaifu. Kusanya nguvu. Gideoni aliita makabila ya watu mbalimbali. Kusanya nguvu zako. Jambo la tatu, pata uhakika. Kupitia neno la Mungu pata uhakika. Yaani tunazungumzia kwenye ile mission kama Shalom, lakini na ile mission ya kwako kwenye lile jambo ambalo unashughulika nalo kabisa. Pata uhakika kwamba Bwana anasimama pamoja na wewe.
Haleluya. Sasa kwenye kupata uhakika tumeona hapa ya kwamba Gideoni alichukua ngozi, unajua, na hata kabla kwenda kupigana vita, ukiendelea kusoma hiyo habari, Gideoni alipata hofu pia na wale watu 3,000 waliobaki nao, 300 aliobaki nao, 3,000. Mimi nimesema mia ngapi? Alipopata hofu, Bwana akamwambia hivi, ili ujue niko pamoja na wewe, nenda mpaka kwenye kambi ya Wamidiani usiku. Nenda, na ukifika kule ndo utajua kwamba mimi niko pamoja na wewe. Nenda peke yako. Gideoni akaogopa, akamwambia kama unaogopa nenda na mtumishi wako, shuka naye kule kwa Wamidiani. Wakashuka usiku, wakanyata wakanyata, wakafika mpaka kwa Wamidiani. Walipofika kwa Wamidiani kwenye kambi ya Midiani usiku, wamejificha hivi, wakawasikia Wamidiani kadhaa wanaongea hapo ndani, wanasimuliana, wanaambiana ndoto. Shairi imedondoka katikati ya kambi, na ile shairi ilipodondokea hema, hema likadondoka. Tafsiri yake nini? Hiyo tafsiri yake ni kwamba Gideoni anakwenda kutufanya vibaya. Wanazungumza wenyewe kwenye hema yao. Gideoni akaondoka. Aliporudi kwa maaskari akaja, twendeni, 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 kapata uhakika. Bwana asifiwe. Sisi hapa hatuna cha kuanika ngozi. Sisi hapa tuna uhakika mmoja tu wa imani katika Kristo Yesu. Sisi tunaamini katika imani ya kwamba Bwana yuko pamoja na sisi. Hatutafuti ishara sisi. Hatutatafuta ishara kwamba Bwana hivi yuko pamoja na sisi katika hii. Wewe kwenye maombi yako nyumbani unatafuta ishara, unamtega Bwana. Hakuna kutega, unasubiri ndoto akwambie kwenye ndoto fanya, kwa sababu sisi tunasimama kwenye imani. Haleluya. Kwa hiyo uhakika, fanya maombi ya maandalizi, Bwana atakuthibitishia kwa amani ya moyo kwamba hapa tunasonga. Jambo la nne, panga mpango. Bwana Yesu asifiwe. Panga mpango na program maalum na kuheshimu huo mpango wako. Mkipanga mpango, wapendwa, heshimuni huo mpango, heshimuni makubaliano. Hapo ni mahali ambapo tunawezwa mara nyingi sana kama familia au kama mtu mmoja mmoja. Yaani unapanga mpango tena uliopata kwenye maombi, unasema sasa hivi mwezi huu nataka kila Jumatatu saa 12 asubuhi ninaomba. Alafu unafika Jumaa fulani hivi unaacha kufanya. Na ulikubaliana na Roho Mtakatifu pale pale, shetani anasema nimekuwezea hapo hapo. Network yote nimeshaivuruga. Tukishatengeneza mnyororo hivi, shetani ajipange. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale walipangiwa maeneo ya kusimama, mstari 21 ukisoma unasema kila mtu alisimama mahali pake. Yaani kila mtu aliwekwa mahali pake. Yaani hapa ndani hapa Shalom, kila mtu ana nafasi yake kwenye maombi. Kuna mtindo fulani wa maombi unaofanyaga wewe, huo ndio unatusaidia. Kila mtu ana mahali pake pa kusimama, kila mtu asimame mahali pake. Haleluya. Haleluya. Na baada ya kusimama hivyo, pambana, pigana mpaka kuona mafanikio. Gideoni, ukiendelea kusoma ile habari, walipambana mpaka akafikisha kwamba wale wafalme wamewakamata na kukata vichwa vyao. Na sisi tutafika mahali tutakata vichwa vyao. Tutakata vichwa vyao. Haleluya. Tutavikata vichwa vyao. Sasa tunajipangaje kama kanisa? Na wewe unaweza kufikiri kwenye mazingira yako unajipangaje? Biblia, jambo la kwanza ambalo mwenzetu Gideoni alifanya kwanza ni neno la Mungu ambalo liliingia ndani yake, ambalo lilimwambia enenda kwa uwezo wako huo, e shujaa. Enenda kwa uwezo wako huo, e shujaa. Yaani ukipambana na kazi za shetani ndio utajijua kwamba wewe kweli ni shujaa. Kama unaweza kuihamisha milima ya shetani, tambua wewe ni shujaa. Sifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kwanza tujue kwamba lipo neno la Mungu linalotutia Nguvu. Lakini jambo la pili ambalo hilo tutalifanya leo, mengine yote yaliyoko kwenye program naomba nitangaze sasa hivi kabla mchungaji hajasimama. Naomba nitangaze sasa hivi. Mengine yote yaliyoko kwenye mpango maalum wa namna tunavyoanza kukabiliana na hayo mazingira yanafanyika siku ya Jumanne. Yanafanyika siku ya Jumanne. Mpango kamili wa hatua kwa hatua tutakazonyanyuka nazo na kutembea nazo zitatangazwa na tutaanza kuzifanyia kazi Jumanne. Wiki hii tutakuwa na maombi kwa siku hizi mbili. Tutakuwa na maombi siku ya Jumanne na tutakuwa na maombi siku ya Ijumaa. Ijumaa hatuna Bible study. Ijumaa ya wiki hii tutakuwa na maombi. Tuna maombi 6 ambayo tunayagawa katika awamu mbili. Maombi matatu yatafanyika siku ya Jumanne. Maombi matatu yatafanyika siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe mwana Shalom ambaye umesikia sauti yangu na nilichokizungumzia hapa. Jumanne njoo. Jumanne njoo. Inawezekana sio kawaida yako ya kuja kwenye maombi ya Jumanne. Jumanne ya wiki hii njoo, usiwe miongoni mwa wale waliorudi nyumbani. Jumanne ya wiki hii njoo. Ijumaa ya wiki hii njoo. Anyway, Roho Mtakatifu mwenyewe atajua, ila mimi katika namna ya mwili nitasema hivi, ukiwa Ijumaa wakati Jumanne hukuwepo, kama ka mtandao fulani hivi katakuwa kamedhoofika, naomba uje Jumanne alafu uje siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Lile ambalo tunakwenda kulifanyia kazi leo ni hili. Hakuna mtumishi wa Mungu yoyote katika Biblia hii ambaye alikuwa na mission na Roho Mtakatifu afanye jambo ambaye hakuanza na madhabahu. Hakuanza na madhabahu. Yaani toka wakati wa Nuhu, wakipata tu ile encounter ya kukutana na Mungu, jambo la kwanza wanajenga madhabahu. Haleluya. Ibrahim alipokutana na Mungu akajenga madhabahu. Yakobo alipokutana na Mungu akajenga madhabahu. Gideoni huyu alipothibitisha kwamba hapa ni Mungu ananiagiza, alijenga madhabahu. Na katika kitabu cha Walawi kinasisitiza swala la kuhani kuhakikisha kwamba madhabahu ya kusanyiko inawaka moto siku zote. Biblia inasema katika kitabu cha Walawi kwamba kuhani atahakikisha ya kwamba moto katika ile madhabahu unawaka siku zote. Maana yake ni kwamba kuhani alikuwa ana uhusiano wa karibu sana na madhabahu. Shughuli yake ni madhabahu. Kama Waisraeli wanaleta kuni, wanaleta nini, kuhani atakaa pale kuhakikisha moto wa madhabahu hauzimiki. Mnanielewa wana Mungu? Na waliagizwa kabisa kwamba moto wa hii madhabahu usizimike, na wakapewa agizo jingine, kwa kuwa tunaweka kuni, kuna wakati hizo kuni zitakuwa zimeungua, zitatengeneza majivu. Kuhani ahakikishe kila siku moto unaowaka pale hakuna majivu. Anakusanya majivu, anatafuta eneo la wazi kule, anatupa majivu ili hapa paendelee kuwaka moto. Na sisi Shalom tuna madhabahu, haleluya, ambayo imesajiliwa jina la Bwana. Na kuhani ni nani? Kuhani ni nani? Pazia lilipasuka. Haleluya. Na baada ya pazia kupasuka, wote waliomwamini Kristo Yesu wamekuwa makuhani wa Bwana. Wamekuwa makuhani wa Bwana. Kwa hiyo madhabahu ya Shalom Itakuwa moto, itakuwa na moto siku zote, kwa sababu makuhani wanachochea moto kwenye madhabahu. Ukishaiacha madhabahu bila kuichochea moto, hakuna kinachofanyika bila madhabahu kwenye ulimwengu huu. Kama sio madhabahu ya mwana kondoo, basi madhabahu ya shetani. Wenzetu upande ule wanajua sana kuhudumia madhabahu zao, wanazihudumia kweli kweli, wanatoa makafara kila siku, wanahakikisha mpango waliopangiwa na mganga kwamba kila mwezi utaleta mbuzi, hakosei. Kuna watu wamepewa utajiri hapa, ili utajiri wake ubaki, ameagizwa kila mwaka au kila mwezi afukie mbuzi mzima mzima, hakosei. Atatafuta mbuzi, hakikisha mbuzi huyo anafukiwa pale, hakosei. Sisi hatuleti mbuzi hapa, haleluya, hatuleti kondoo, kwa sababu mbuzi mmoja, kondoo mmoja alichinjwa, mwaga damu yake, na kwa damu na kondoo madhabahu imejengwa, na nguvu ya hiyo madhabahu damu ya Yesu Kristo. Jukumu tulilo nalo sisi ni kuhakikisha tunajiunganisha na hiyo madhabahu, tunakuwa sehemu ya hiyo madhabahu. Na ukisikia madhabahu imetelekezwa, maana yake ni kwamba mimi na wewe tumetelekeza madhabahu. Madhabahu yetu iko hapa, madhabahu yetu iko hapa. Na mnapozungumza madhabahu, simaanishi hizi ngazi mpaka na hiki kitu kimewekwa hapa na lile eneo la pale. Madhabahu ni kitu cha kiroho. Haleluya. Usajili wa madhabahu ya mwanakondoo uko juu ya Shalom ndani ya jengo hili. Ndiyo maana ni muhimu sana kwa kila Mkristo kupata na kutenga muda kuhakikisha kwamba anakuja kuchochea moto kwenye madhabahu. Tumepungua sana. Tumepungua sana watu wakuja kukoka moto hapa. Tumepungua mno. Watu hawaji kwenye maombi hapa. Yaani nikwambie, hata kama una utaratibu wa kwenda kufanya maombi kule Boila sijui wapi, kumbuka kuja kwenye hii madhabahu, kuchochea moto kwenye hii madhabahu. Lakini hatuwezi kuchochea moto wa hii madhabahu kama uhusiano wetu na hii madhabahu umekuwa dhaifu. Uhusiano wako na hii madhabahu ukiwa dhaifu, huwezi kuvuna chochote kupitia madhabahu hii. Huwezi. Huwezi. Na wewe ndio unajua kwa kiasi gani na kwa namna gani umepungua katika kuihudumia madhabahu ya Shalom. Wewe unajua. Wewe unajua. Maombi yako hufanyii hapa. Huji kufanya maombi hapa kanisani yale ya binafsi zaidi ya siku ya Jumanne. Madhabahu hii huihudumii wewe. Israeli walikuwa wakipeleka kuni, wewe huihudumii hii madhabahu, umeitelekeza. Umesema hicho sifanyi, hiyo sipeleki, sipeleki. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umeacha hata kutoa sadaka. Sadaka apewe mchungaji, sadaka tunaipeleka kwenye madhabahu. Sadaka inatuunganisha na uwepo wa Mungu. Wote waliojenga madhabahu waliweka sadaka kwenye zile madhabahu, na kupitia zile madhabahu malaika walishuka na kupanda kupitia kwenye hiyo madhabahu. Madhabahu unayoitegemea wewe ikutatulie matatizo yako ni madhabahu ipi? Ni ipi ambayo hata huihudumii? Tuna madhabahu za familia. Kama huihudumii madhabahu ya kwenye familia yako, usitarajie malaika watashuka na kupanda kupitia kwenye hiyo madhabahu. Unathamini uwepo wa hiyo madhabahu kwa kiasi gani? Unathamini uwepo wa hiyo madhabahu? Haujioni namna ambavyo umeidharau? Unajiona jinsi ambavyo umeidharau madhabahu ambayo ndio inapaswa kukuunganisha na nguvu za Mungu. Asubuhi unapoamka siku ya Jumapili, hauwazi kwamba ninaenda kwenye ile madhabahu. Hebu kutana na watu ambao wanakwenda kwenye madhabahu. Hawaendagi kwa bahati mbaya, hawakurupukagi wakasema ah, nimekumbuka, ngoja nikatize, si ni kwa hapa, ngoja niingie hapa kabla kufika Tanga mjini, ngoja niingie kwanza hapa. Ataenda Tanga mjini akajiandae kuja kwenye hiyo madhabahu. Atarudi Muheza, atakuja Tanga, atapanga siku ya kurudi kwenye kuitembelea hiyo madhabahu. Sisi tunakurupukaje kuja kwenye hii madhabahu?
Mahusiano yetu na hii madhabahu. Wewe ni kati ya watu ambao ulishaamua siku nyingi sana utoi zaka, na ni agizo la kwenye madhabahu utoi zaka, kwa sababu kichwa chako kimechafuka. Kimechafuliwa na nini? Unaamini kwamba we kipato chako ni dhaifu sana. Kutoa zaka hapa kanisani kinakufanya wewe unakuwa na maisha magumu. Na unaona hapa kanisani hata usipotoa zaka wewe kanisa linaenda tu. Lakini haujajua kwamba kwa mtindo huo unajitenganisha na madhabahu ya mwanakondoo iliyoko hapa Shalom, na ambayo hiyo imesajiliwa jina lako pia. Unaizungumziaje madhabahu ya Shalom? Vinywa vyako vinasema maneno gani juu ya madhabahu ya Shalom? Kinywa chako kinatamka maneno gani juu ya wahudumu wa madhabahu ya Shalom? Unazungumza nini? Unazungumza utukufu ama unazungumza majivu tu? Na bado unaifuata hiyo madhabahu Jumanne, unaifuata hiyo madhabahu Ijumaa, unafuata hiyo madhabahu Jumapili. Mungu ameweka kwenye moyo wangu ya kwamba sehemu ya kwanza ambayo tutaanzia kutoka kwenda kokote ni connection nilionayo na hii madhabahu. Na usije ukasema kwamba mimi mara nyingi huwa sipo Tanga, mara nyingi ninakuwa niko mbali. Muunganiko wetu sisi na hii madhabahu ni ulimwengu wa roho, si ndio? Unaungana na hii madhabahu hata ukiwa mbali. Hata ukiwa mbali, kwa sababu kwenye maombi yako unainua hii madhabahu. Naomba tusimame. Kanisa tusimame. Kutoka kwenye hatua hizi ambazo tunataka kuzifanya, tutaondoka na tutakwenda na tutauona mkono wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba mnisikilize. Namuomba Mungu anisaidie, akusaidie na wewe. Masikio yako yasikie agizo la Mungu, yasisikie ujinga. Unaweza ukausikia ujinga anaosema mchungaji Ndauka, lakini namsihi Mungu masikio yako yasikie sauti ya Mungu kwenye hili ambalo tunataka kulifanya. Watu wote tulioko kwenye hivyo viti, tutoke kwenye viti tuje hapa mbele. Piga picha wewe, tafuta mahali. Watu wote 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 tuje hapa mbele. Tuje kwenye hii madhabahu hapa. Sasa hapa ndo naanza kuzungumzia madhabahu physical. Madhabahu physical. Madhabahu ya mwanakondoo inaweza kaa katikati ya jengo, inaweza kaa sijui iko wapi, lakini eneo hili linatawaliwa na madhabahu ya mwanakondoo.
Sogea ili na mwenzako apate nafasi. Sogea.
Bimdola baki hapo hapo. Bimdola baki hapo hapo. Kaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa ninatafakari swala la mahusiano yangu na madhabahu ya Shalom, mimi nilianza kutafakari kabla ya kuja leo hapa. Wewe pengine umeanza kutafakari sasa hivi baada ya mimi kuongea. Nilichokitafakari ni kwamba mimi sijatambua ama sijafanya wajibu wangu sawa sawa wa kuhakikisha ninajiunganisha na hii madhabahu kwenye maisha yangu. Na yapo matendo ama matukio ambayo yanaonyesha kwamba nimekuwa mbali na hii madhabahu.
Yaani siitendei haki madhabahu ya mwanakondoo iliyoko kwenye nyumba hii ambayo ndiyo nyumba ambako jina langu limesajiliwa. Inawezekana na wewe Mungu amesema na wewe kuhusiana na hilo, juu ya namna ambavyo connection yako na madhabahu ya Shalom iko mbali. Na hapa futeni neno lolote la hukumu ndani yako kwamba mchungaji anazungumzia sadaka. Nimetoa kile kama kielelezo, ni mfano tu. Lakini inawezekana yapo mambo mengi ambayo yamekutenganisha na madhabahu ya Shalom. Sisi tukitaka kumwombea mtu yoyote tunamwambia hebu twende kanisani, na tukija kanisani tunakuja hapa madhabahuni. Hapa ndipo ambapo Mungu anahusika, anahudumu pamoja na sisi. Na kwa sababu sisi sote tunaweza tukawa tunajijua kwamba ni maeneo gani tumepungua kwenye mahusiano yetu na madhabahu ya Shalom, tunahitaji kwenda mbele za Bwana kwa toba. Tunapaswa kumwambia Mungu atusamehe, kwa sababu hili sio kusanyiko la mdundiko, hili sio kusanyiko la watu waliokuja kwenye send off, hili ni kusanyiko la Bwana. Kila tunapoingia hapa tumekuja kwa ajili ya Bwana, na Bwana anatuhudumia kutoka kwenye madhabahu hii, na hii madhabahu ambayo macho yake imeyatazama kwa dharau ama kwa kuipuuzia ama kwa kutokuipa heshima au kwa kutokuhakikisha kwamba moto wake unawaka kila itwapo leo. Nimemkosea Mungu, nimemkosea Mungu, nimemkosea Mungu. Ninataka tufanye toba. Fanya toba ya ukweli wewe mwenyewe binafsi. Fanya toba ya ukweli. Ukiweza kuwa umesimama, ukiweza kupiga magoti, ukafanyaje, lakini watu wote waliokwenda kwenye madhabahu walikwenda wakasujudu kwenye hiyo madhabahu. Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana Mungu wetu Yesu, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana Mungu wa majeshi, Bwana Yesu wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana mfalme wa wafalme, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana sifa na heshima, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana Mungu wa upendo, Mfalme wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana Mungu wa huruma, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana. Sherinarika sho Merina sotoromokiri abasandori. Dadabasa. Ya dadabasa. Yes, Yes, Setere, Rasadora, Deseda, Rasora, Inaso, Yesede, Nera, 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 Yesetere, setere, teketere, yesetere, tekedere, tekede, yesedere, ketete, yesedere, tere, Yeseretere, Yeseretere, Yeserataira, Jirarirase, Jirarirase, Yesererete, Yesererete, Yeserekede, Yeserese, Yeserena, Yesererare, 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 Yeseda, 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 Yeseda. Nonese, Yesese, Yesese, Sese, Re, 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 Yesererekere, Yesererekereke, Jererekereke, Yesederese, Yeserekerekero, Yesederesete, Beseradakare, Deserekarakara, Deserekaraka, Desederasa, Yeseda, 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 Niremu Bwana, niremu Mfalme, niremu Jehova, niremu Bwana. Hapa ni madhabahu pako, hapa ni madhabahu pako, hapa ni madhabahu pako, mahali pa ukombozi, mahali pa uzima, mahali pa kukutana nawe. Madhabahu hii, madhabahu hii, wewe kwa ajili yako, wewe kwa ajili yako, wewe kwa ajili yako. Norasoterekaraso, neratokenerowose. Left it desolate, left it desolate, left it desolate. Korasa ikoria, desereke arasora. Sijaweka kuni, nimeacha kuweka kuni, nimeacha kuweka moto unawaka. This is the part. Yesena roseketea, yeseterea katarotitara. Turehemu Bwana, turehemu Mfalme, turehemu Jehova. Umeacha madhabahu yako, umeitelekeza madhabahu yako, umeipuuzia madhabahu yako. Majivu yamejaa juu ya madhabahu, majivu yamefunika madhabahu, moto ni dhaifu, onirasotokori soritarikarataka nasodorosea nasadoria kata nasoria daroseka maratorikataromose. Ni kwa sababu yangu, ni kwa sababu yangu. Oh, acha kuitazama, meacha kuilingana madhabahu yako mahali hapa. E Bwana, watoto wako tujapo na kusujudu kwako, unatukomboa, unatuhamisha, unatukinga, unatulinda. Odarikarasotika nesetereketerea nesekerea kataratakara noradakataratoriasa tudarosotoro. Bwana, umeona tulivyoitelekeza, umeona tulivyoiacha, umeona tulivyoiacha mahali pa malaika kushuka, mahali pa malaika kushuka, mahali pa maombi yetu kuchukuliwa, mahali penye upenyo wa kupeleka mambo yetu kwako ni madhabahu hii, madhabahu hii iliyosajiliwa jina lako inapaswa kuimarishwa kwa maombi ya watakatifu, maombi ya watakatifu mahali hapa. E Bwana, ujenzi wa madhabahu hii, ujenzi wa madhabahu hii ulijengwa kwa ujasiri wa wana wako na watoto wako.
Kwa matoleo mengi, kwa kujitoa kwingi, kwa gharama nyingi, ikawepo madhabahu, gharama ya machozi, gharama ya muda, gharama ya maombi. Korato kirakatarusia nesendereasaka nesenderekataru nerekatandarabosia onarasa. Lakini Bwana umeona kwamba madhabahu yako tumeiacha, e Bwana, tumeitelekeza mpaka majivu yanaonekana, majivu yanaonekana mahali ambapo ulituagiza makuhani tuambishe majivu, makuhani tutoe majivu, tuweke kuni mpya kila itwapo leo, moto wake asubuhi mpaka asubuhi. O katarosika Esandori basando deseterea kataru deseatakandarisika naseteketaranabai nasetekendarakataro etarotitara. Turehemu e Bwana, tusamehe watoto wako, tusamehe Jehova, samehe, samehe Bwana, samehe hata na vinywa vyetu vinavyonena upotoe, samehe na vinywa vyetu vinenavyo upotoe. Samehe Bwana, turehemu e Bwana, nisamehe Jehova, nisamehe Bwana na mawazo maovu, mawazo ya ovyo, nisamehe Bwana, nisamehe Jehova, nisamehe Bwana. Hata nimeacha kukimbilia madhabahu yako, nimeacha kukimbilia madhabahuni pako, nimeacha kulala madhabahuni pako, nimeacha osakataro sarakatara. Si kwa hivyo Bwana, si kwa hivyo Bwana, si kwa hivyo Bwana, maana ulikuwepo wakati nilikuwa na muda kwenye madhabahu hii, nao niliuona mkono wako juu ya madhabahu hii, niliuona madhabahu hii. Oh, sikarataka watoto wako waliponywa, watoto wako walifunguliwa kwenye madhabahu hii. Ora oria, umeona mfalme Yesu. Ebasala, Ebasiza. There's no way we can see the victory if we are not connected to your holy altar. If we are not connected to your holy altar, we cannot see victory. We cannot see the victory. We cannot defeat the devil. We cannot, oh God. Oh, the altar must be light. The fire must be burning all night for us to see the victory. Oh, Karasote Arasaka. Yes, Tarama. Yes, Darabasato. Thank you, Lakoria Basata. This is the place where we have to begin our battle. Gederesetarato. Onana Masai. Ni wewe Bwana ulisema ya kwamba katika madhabahu hii na nyumba hii watu wako wajapo na kuomba wakielekea nyumba hii, ndipo Bwana utasikia, ndipo Bwana utafanya. Ni madhabahu hii ambayo kila anayekukimbilia, kila anayekukimbilia atakutana nawe kwenye madhabahu hii. That the fire of this altar, Lord, be on all night. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu hii, madhabahu hii ndipo palipo na asili ya ushindi wetu, mapambano yetu na roho za upinzani tunashinda kwa madhabahu hii. Madhabahu nyingine zote za koo zetu, za familia zetu, za viongozi wetu zinazotumikia miungu ya kuzimu haziwezi kuwa na nguvu kinyume na nguvu ya madhabahu hii.
Maombi juu ya madhabahu hii yana nguvu ya kuangusha madhabahu nyingine za nguvu za giza. Ni madhabahu hii, e Bwana, tunayotamani kuwa na uhusiano nayo. Ni madhabahu hii Bwana tunayotamani kuunganishwa nayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maombi ya watoto wako yatakayopanda kwako kutokea kwenye madhabahu hii yatafika madhabahuni pako, yatafika katika meza yako Bwana, nawe unakwenda kujibu maombi ya watoto wako yatakayofukizwa kwenye madhabahu hii, sadaka za watoto wako zitakazowekwa kwenye madhabahu hii zitatengeneza uvumba unaofika hata juu kwenye madhabahu yako, nawe Bwana utasikia, nawe utajibu kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wakiongozwa na Mikaeli watashuka kwenye madhabahu hii na kuleta majibu na haja za watoto wa Shalom. Malaika Mikaeli na malaika wengine wote watachukua haja za watoto wako kutoka madhabahu hii kuja kwenye madhabahu yako takatifu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapa e Bwana hapatakuwa mahali pafu, bali mahali hai pa watu wako kupaza sauti, nawe Mungu ukasikia na ukafanya. Turehemu e Bwana tunapotengeneza mienendo yetu na tabia zetu. Bwana ukatusaidie kuanza kwa upya kuihudumia madhabahu hii, maana sote tulioko hapa mbele tumefanyika makuhani wa agano jipya, nasi e Bwana tunabeba wajibu wa kukoleza moto katika madhabahu hii, wa kutoa dhabihu kwenye madhabahu hii, ili hatimaye tuone ushindi wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la kila mtoto wako, kila mtoto wako ambaye amesimama, amesujudu, amepiga magoti mbele zako katika mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo, moyo wake na nafsi yake ninaiunganisha na madhabahu ya Shalom katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu wake na mwili wake ninaunganisha na madhabahu ya Shalom Tabernacle katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, maana sote tutafanyika makuhani wa kuchochea moto katika madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo.
Moyo wangu
Haleluya. Haleluya. Hatutaruhusu mioto ya kigeni kufika kwenye madhabahu hii.
urikataya bosa kore rakatara
Hatutaruhusu kuni za kigeni kuingia kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
sakata rando kotaya
Hatutaruhusu manuizo yoyote toka madhabahu za kuzimu kupenya na kuingia kwenye madhabahu ya Shalom Tabernacle katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
kirikata rakota kanteriando rikababosaka yakatata irikatoinda beseke irikatoinda tilibabara rakatainte rikatoinda basakata
Moto wa madhabahu hii, moto wa madhabahu hii utawaka, moto wa madhabahu hii utawaka na kuunguza kila roho ya kigeni, utaunguza kila roho ya kigeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
urikirikirebo sikiriando rakatamos riketenimosa
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Yeye naomba tunyanyue mikono yetu hivi juu tukiwa hapa hapa. Bwana Yesu, ishara ya kuinuliwa kwa mikono ya watoto wako ni ishara ya kutambua wewe Bwana uko katika madhabahu hii na kwa Roho wako Mtakatifu unaihudumia. Tusaidie na kutuwezesha Jehova, tangu sasa na hata milele, Kujua ya kwamba utumishi wowote utaanzia katika madhabahu, na kwa watumishi wa Shalom utumishi wetu utaanzia katika madhabahu hii. Tutakwenda vitani, tutatoka kupambana, nguvu yetu inabaki kutoka kwenye madhabahu hii. Bwana, tunakanyaga miguu yetu kuzunguka madhabahu hii kama ishara ya kuunganishwa kwetu na madhabahu hii. Kamba za pendo lako zitatushikilia kwenye hii madhabahu, hatutadondoka, hatutaanguka. Lakini Bwana, kwa kupitia madhabahu hii, shetani atatambua yupo Mungu tunayemtumikia, yupo Mungu tunayemtumikia, yupo Mungu aliye hai, Mungu ambaye alitoa dhabihu moja tu ya kumtungika mwanawe Kristo Yesu msalabani, na damu yake ilipomwagika lilikuwa ni kafara moja, kafara moja lenye nguvu ya kuzidi makafara mengine yote yanayofanywa na wanadamu kwa kutumia wanyama ama ndege, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kafara la damu ya Yesu Kristo tunasimama tumeunganishwa katika nguvu zako Bwana, la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu abariki sana. Turudi. Nirudie kusisitiza ya kwamba tunaanza mpango ambao sote kwa pamoja tumlingane Bwana hata tuwapo katika maombi binafsi na katika familia zetu, kwamba tunataka tumuone Bwana. Tumuone Bwana katika Shalom, lakini tumuone Bwana katika familia zetu. Haleluya. Haleluya. Siku ya Jumatano ni siku ambayo baba na mama waliitangaza kama siku ya sisi kukutana nao kwa ajili ya masuala binafsi, yale ambayo tunaona kama yanatulemea. Baba na mama hawapo, lakini mimi na wachungaji wale pale tupo, na kuanzia Jumatano hii tutakuwepo hapa kanisani kwa huduma ya maombezi, lakini pia kwa ushauri. Mungu abariki sana.
Shalom. Basi tusimame juu tumshukuru Mungu kwa huduma nzuri ambayo tumepata hapa. Kila mmoja tamka neno la shukrani mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu, umekuwa Mungu mwema. Tangu tulivyoingia mahali hapa Mungu, tumekutana na wewe, umetuhudumia kwa viwango vya juu.
Tunakushukuru Mungu mwema, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa mtumishi wako ambao Mungu umemtumia kwa viwango vya juu. Tunakushukuru e mfalme mwema, tumetiwa nguvu, tumeunganishwa na wewe e Mungu kupitia madhabahu. Tunasema asante mfalme mwema, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba wa mbingu na nchi, mlinde mtumishi wako mfalme aliyehudumu siku ya leo, funike kwa damu yako ya thamani, yeye na familia yake. Ninakataa roho za malipizi na kila nguvu za kuzimu, nafunga kwa jina la Yesu, bali naachilia neema zaidi na nguvu zaidi na mpenyo zaidi kwa ajili ya kanisa lako la mahali hapa mfalme. Baba, ninakushukuru Baba, tunakushangilia kanisa lako, tunasema asante, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo, amen. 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 Piga Yesu makofi basi.